Hospitali 27 ziko mashakani baada ya uchunguzi wa Wizara ya Afya kubainisha kuwa zilihusika kwenye ulaghai wa shilingi milioni 171 kutoka kwa bima ya afya ya kitaifa ya NHIF. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha anasema kwamba ukaguzi wa mahesabu uliofanywa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka uliopita ulibaini kwamba takriban hospitali 27 kati ya hospitali 67 zilizokaguliwa zilihusika katika ulaghai huo. Mwanahabari Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kufunga mifereji ya uvujaji wa pesa za umma katika Wizara ya Afya, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametangaza kwamba wizara hiyo imeanza shughuli ya kurejesha pesa zilizopokelewa kwa njia ya utapeli na baadhi ya hospitali kutoka maeneo ya Nairobi, Meru, Nyahururu, Murang'a, Kerugoya, Makueni, Tharaka Nithi, Subukia, Nanyuki, Bungoma, Chuka na Machakos. Ukaguzi wa mahesabu uliofanywa mwaka jana, kulingana na waziri huyo, unaonyesha kwamba Wizara ya Afya ilipoteza zaidi ya bilioni 20 mwaka uliopita kutokana na wizi huo uliotekelezwa na hospitali hizo kwa ushirikiano na maafisa kutoka bima ya kitaifa ya afya ya NHIF.
27 of the 67 were found to be involved in fraudulent activities, resulting in a loss of approximately 171 million Kenya shillings. Extrapolating this to the total population of over 8,800 hospitals, it is estimated that approximately 3,440 of the facilities might have been engaged in fraudulent activities, this potentially exceeding 20 billion Kenya shillings in losses from about 40% of the fraudulent hospitals.
Kadhalika, hospitali zinazoshutumiwa zinasemekana kutapeli bima hiyo kwa njia tofauti ambazo zilifichuliwa na ripoti ya ukaguzi wa mahesabu uliofanywa, nazo ni kama
Patients have been enticed into unnecessary medical procedures, exploiting their vulnerabilities. Moreover, instances of induced sickness have been uncovered, wherein facilities deceitfully activate dormant accounts of members, financing medically unwarranted treatments. Fictitious records, manufactured claims, and deceptive practices, such as falsely indicating members undergoing major surgeries while they are actively at work, have all contributed to defrauding the fund.
vilevile, utapeli huo ulilenga pia wanafunzi wanaopokea matibabu chini ya bima ya Edu Afya, kulingana na waziri huyo.
Healthcare facilities have been enticing healthy students, providing food incentives for their biometrics that result in financial losses. Additionally, we have cases where nurses from facilities, from hospitals, have been stationed in schools, collecting biometrics of non-ill students to lodge fictitious claims, have been unearthed and significantly exploiting the scheme.
Kati ya milioni 171 ambazo wizara inadai hospitali hizo, angalau milioni 17 kulingana na waziri Nakhumicha zimerudishwa. Baadhi ya hospitali ambazo zinadaiwa kuhusika katika utapeli huo kama vile hospitali ya Kings and Queens, Kiritiri Medical Healthcare, Meswo Tunza Medical Services, Familia Bora Medical, Naivasha Quality Healthcare, Bingwa Family Clinic, Lenmek Hospital, Equity Afya Buruburu, Nyamira Jamii Medical, St. Joseph Shelter of Hope pamoja na Ruai Medical Center ni mojawapo ya zile ambazo zimerudisha pesa walizokuwa wakidaiwa. Wizara hiyo inasema kwamba wizi huo ambao umefanyika kwa miaka ndiyo mojawapo ya hatua zilizolazimu serikali kubuni mamlaka ya kitaifa ya afya ya umma ili kulainisha ufadhili wa afya nchini chini ya mpango bora na nafuu, yani UHC. Huku kesi inayopinga utekelezwaji wa sheria ya afya ya umma ya mwaka 2023 ambayo pia imesitisha shughuli nzima ya mpango huo wa afya wa serikali ikingoja kusikizwa na kuamuliwa, Wakenya wametakiwa kuendelea na mchango wao chini ya bima ya NHIF kupitia mfumo mpya wa kutuma pesa. Gloria Milimu,